Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na silsila yetu ya kukumbushana hadithi katika kila siku, na tumependelea, tumeonelea tutumie kitabu cha hadithi Miatu Hadithi kinachoitwa Miatu Hadithin Sahihi, hadithi 100 ambazo kwamba ni sahihi. Tutaanza hadithi ya kwanza mpaka ya mwisho. Kitabu kama hiki kinapatikana katika Google, unaweza ukadownload ikaweza kukusaidia kuangalia zile hadithi wakati ikisomeshwa na wewe ukazidi kufaidika. Tukianza na hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, hadithi ya kwanza kwenye kitabu asema, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa kwa Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwa Mtume rehma na amani zimshukie asema, kalimatani, vilma viwili, khafifatani, ambao ni vepesi, ala lisani, juu ya ulimi. Kuna vilma viwili ambao kwamba ni vepesi sana katika ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini ni vizito katika mizani siku ya Kiyama. Lau zitaekwa katika mizani ya mu'min, basi itakuwa mizani na uzito kwa ajili ya vilma kama hivi viwili. Tena habibatani ila rahman, vinampendeza mno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakapovisema vilma kama hivi, basi Mwenyezi Mungu anafurahi na anapenda kabisa. Vilma vyenyewe ni subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Unaposema subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, basi inakuwa umeleta dhikri ambayo kwamba ni mzito katika mizani yako ya hasanati, na vile vile umemfurahisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi kama hii ni muttafaqun alayhi, imeafikiana juu yake Imam Bukhari na Imam Muslim. Ndugu Muislamu, tuweze kufanya bidii kwa kuleta vilma kama hivi na adhkari ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, ametupa kama zawadi, ili tuweze kupata daraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum.